Habari ya huko ulikoamua kuyafurahia maisha, wewe mwanafamilia wa Mbayu TV. Hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa, na taarifa ambayo tupo nayo hivi sasa inawahusu Yanga Sports Club, ambapo leo hii tarehe 10 mwezi wa 7 mwaka 2024 walikuwa wakiendelea na mazoezi yao pale maeneo ya Coco Beach, sehemu yenye mchanga, wakijiandaa na msimu wa mashindano wa 2024 2025, ambapo malengo yao makubwa ni kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika ligi ya ndani, lakini pia wahakikishe kwamba wanafanya vizuri katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, ambapo malengo yao makubwa ni kuhakikisha kwamba wanacheza fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa kubwa zaidi kwenye mazoezi yao leo hii pale maeneo ya Coco Beach, huko akiwa wanafanya mazoezi peku kwa ajili ya kuimarisha misuli, ni baada ya mchezaji wao ambaye wamemsajili kutokea kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana ya Clatous Chota Chama, alionekana akiwa amevalia jezi namba 20, jezi ambayo hakuwahi kuonekana ameivaa hapo awali huko nyuma akiwa anacheza, lakini ameonekana ameivaa katika kikosi cha Yanga, jambo ambalo limeibua hisia za watu wengi kumshangaa, kwa nini leo hii avae jezi namba 20, lakini wakati tumezoea kumuona akiwa anavaa jezi nambari 17, jezi ambayo katika kikosi cha Yanga inavaliwa na Farid Mussa. Wengi walidhani kwamba ujio wa Clatous Chota Chama basi moja kwa moja Farid Mussa Maliki anaweza akanyang'anywa jezi yake na jezi hiyo akapewa Clatous Chota Chama, lakini Chama hajaitaka hilo jambo liweze kufanyika. Amechukua jezi namba 20, jezi ambayo iliachwa pale na Zawadi Gift Mauya ambaye aliweza kupewa mkono wa kweli kunako kikosi cha Yanga. Wengi walidhani kama Chama lazima atavaa jezi nambari 17, na mashabiki wengi wa Yanga walikuwa wanajua jezi nambari 17 lazima wainunue kwa sababu jezi hiyo inavaliwa na Clatous Chota Chama, lakini hivi sasa lazima mashabiki wa Yanga wakubali kwamba wataivaa jezi namba 20 kama wanamkubali Chama na sio jezi nambari 17. Kama wanavaa jezi nambari 17 wataivaa kama wanamkubali Farid Mussa Maliki. Kwa watagawanyika, wale wanaopenda jezi nambari 17 wataivaa kwa ajili ya Farid Mussa Maliki, lakini wanaoipenda jezi namba 20 wataivaa kwa ajili ya Clatous Chota Chama ambaye ndio jezi yake amekabidhiwa hiyo, ataivaa jezi hiyo akiwa anaitumikia timu ya Yanga. Na hii tunasema tunampongeza Clatous Chota Chama kwa kile alichokifanya, ni kitendo cha kiungwana. Maana yake amefika katika jumba ya watu, hajataka ukubwa wake uweze kushusha thamani ya mtu mwingine. Amekubali kwamba yeye atavaa jezi ambayo ipo, jezi ambayo haina mtu, hataki yeye afike pale alafu mtu aanze kunungunika, hii jezi ilikuwa ni yangu. Hajataka kitu kama hicho kiweze kutokea. Na Farid Mussa ameendelea kuifurahia jezi nambari 17, jezi ambayo yeye mwenyewe huwa anaifurahia kuichezea ama huwa anafurahia kuivaa anapokuwa anacheza mpira. Na Chama amekubali kuichukua jezi namba 20. Ni kitendo cha kiungwana, kitendo ambacho kinapaswa kupongezwa, na hii ndio professionalism ama tunasema professional football, ambapo wachezaji wenye ukubwa wa Clatous Chota Chama ameamua kufanya, na hii inakuwa ni fundisho kwa wachezaji wengi ambao wameshapata majina, wachezaji wengi ambao wana ukubwa. Endapo unapenda kuvaa jezi nambari fulani, kama wengi wanapendelea kuvaa jezi nambari 10, huwa hawapendi kucheza mpira bila jezi nambari 10, lakini ukifika mazingira kubali kwamba nimemkuta mtu mwenye jezi hii. Kitendo hichi alikifanya mchezaji Lionel Messi akiwa amefika pale nchini Marekani, Inter Miami. Alipofika pale alikabidhiwa kitambaa cha unahodha kutokana na ukubwa wake, lakini walicheza mechi kadhaa na wakafanikiwa kutoa ubingwa. Na kama unavyojua kwenye masuala mazima ya kukabidhiwa kombe, lazima nahodha aende kuchukua pale kombe ili aweze kukabidhiwa yeye. Lionel Messi alitakiwa kwenda kulichukua ile kombe, lakini alichokifanya yeye alimkabidhi kitambaa cha unahodha yule kapteni ambaye alimkuta hapo awali, akamkabidhi kile kitambaa cha unahodha, na yule kapteni ndiye aliyekwenda kukabidhiwa kombe na si yeye Lionel Messi. Ni vitendo vya kiungwana ambavyo wachezaji wakubwa wanavifanya na wanazidi kuheshimisha mchezo wa mpira wa miguu. Maana yake hata FIFA wenyewe wanahitaji kuufanya mchezo wa mpira wa miguu uweze kuwa ni mchezo wa kirafiki, si uadui. Na hata mnapokutana kwenye timu, jaribuni kuishi maisha ya kiundugu, jaribuni kuishi maisha mazuri nyinyi wenyewe wachezaji, na hii itawasaidia kuweza kuisaidia timu ambayo mnaichezea iweze kuyafikia yale mafanikio ambayo nyinyi mmelengwa muweze kuifanikishia hiyo timu. Wamewasajilini hapo ili kuweza kuyafikia malengo fulani, wamewasajilini hapo ili kuweza kuyafikia mafanikio fulani, na ili kuyafikia mafanikio hayo ni lazima wachezaji wote ambao mpo kwenye timu husika mhakikishe kwamba mnaishi maisha mazuri. Na hiki kitu alichokifanya Chama kuweza kuruhusu jezi nambari 17 iendelee kuvaliwa na Farid Mussa ni kitendo cha kiungwana ambacho kinaendelea kukuza undugu baina yao wawili, lakini pia kinaendelea kukuza undugu baina ya wachezaji pale katika kikosi cha Yanga, kinakwenda kuongeza umoja. Ujio wa Clatous Chota Chama Hautakwenda kuathiri kitu chochote, kwa sababu amekubali yeye atavaa jezi ambayo haina mtu, jezi namba 20 ambayo ilikuwa inavaliwa na Zawadi Gift Mauya ambaye ameweza kupewa mkono wa kwaheri. Bwana, hii ni Mbayu TV na hizi ni taarifa za kimichezo ambazo tunakupa wewe kila siku na kila saa. Nikukumbushe, kama bado haujasubscribe YouTube channel yetu, basi hakikisha kwamba una subscribe na unabonyeza alama ya kengele hapo juu. Kwenye hiyo alama hakikisha unagusa eneo lililoandika notification all, kwa maana kila taarifa ambayo sisi tunaitoa hapa zinakufikia wewe kwa wakati. Lakini pia usisahau pale Instagram sisi tunapatikana kwa jina la Mbayu TV. Huko pia huwa tunaweka taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zinakuhusu wewe, na hiyo tunaifanya kila siku na kila saa. Langu jina ni David Edward. Uwe na wakati mwema mtazamaji.